Ajibu maombi yetu,
For he is a faithful God, a merciful God indeed.
kwa maana yeye ni Mungu mwaminifu, Mungu mwenye rehema kweli.
Oh, hallelujah!
Haleluya, haleluya!
Hallelujah! He is the Lord of Sabbath.
Yeye ni Bwana wa Sabato, hawezi danganya.
He can never lie. Praise God, praise God.
Sifuni Bwana, msifuni Bwana.
Hallelujah, hallelujah.
Haleluya, haleluya.
It's time for testimonies.
Ni wakati wa shuhuda.
Praise God.
Sifuni Bwana,
And I will start.
na nitaanza.
Praise God, praise God.
Sifuni Bwana, msifuni Bwana.
On Sabbath, I told you that a man with a double mind
Sabato niliwaambia kwamba mtu mwenye nia mbili hapokei kitu chochote kutoka kwa Bwana.
receive nothing from God. Praise God.
Sifuni Bwana.
And I think I was about to tempted by that word.
Na nilikuwa nijaribiwe kwa hilo neno.
Praise God, praise God.
Sifuni Bwana, msifuni Bwana.
So at the course of the week,
Kwa kati ya juma
I felt so much pain in my lower abdomen,
nilihisi uchungu mwingi katika tumbo yangu ya chini
all round to my lower back.
kote hadi mgongoni,
And my brother was in sitting room doing some work.
na ndugu yangu alikuwa katika chumba cha kupumzika.
Praise God.
Sifuni Bwana.
So I call upon the name of the Lord.
Kwa hivyo nikaliitia jina la Bwana
I was feeling like there's nothing happening.
na nikahisi kama hakuna kilichokuwa kinatendeka, na uchungu ukapotea,
And the pain persisted. Persisted.
ikazidi.
Praise God, praise God.
Sifuni Bwana, msifuni Bwana.
When I was trying to go to the washroom,
Nilipokuwa nataka kwenda katika chumba cha kujisaidia,
I was feeling so difficult even to walk.
nilikuwa nahisi ulemevu hata wa kutembea.
I cried.
Nikalia
And I told the Lord, preserve my life for the sake of these young ones.
na nikamwambia Bwana, weka uhai wangu kwa ajili ya hawa wadogo.
And the pain, they began to be so painful.
Na uchungu ukazidi kuwa uchungu kweli kweli.
So I was awake from around, I guess, 12 to 2 a.m.
Nikakuwa macho kutoka saa 6 hadi saa 8.
I texted my brother. I told him, come and pray for me.
Nikamtumia jumbe ndugu yangu, nikamwambia njoo niombee.
Sure, he came.
Na akaja akaniombea.
He prayed for me. He texted also Brother Wycliffe.
Nikamtumia jumbe pia ndugu Wycliffe,
But he was not online.
lakini hakuwa online.
So my brother told me, it's better we seek for a gynecologist.
Kwa hivyo ndugu yangu akaniambia itabidi tuombe msamaha.
Tafuta daktari.
Sikia college.
Gynecologist.
Oh, itabidi sasa tumpigie daktari ambaye
Gyna. Tumtafute daktari ambaye anashughulika na wamama.
wa mama.
Praise God.
Amina.
I told him you have prayed.
Nikamwambia umeomba.
So maybe the devil wanted to test me with a double-minded.
Kwa hivyo shetani alikuwa anataka kunijaribu na nia mbili,
Because I said a man with a double-minded received nothing from God.
kwa sababu nilisema mtu aliye na nia mbili hapokei kitu kutoka kwa Bwana.
Maybe if I could have said yes,
Kwa hiyo hata ningesema ndio, I couldn't have been healed.
singepona. Praise God. But the Lord did it for me.
Lakini Bwana akanitendea mimi, nikapona, nikalala.
I got healed. I slept. You see, today I'm jumping to the Lord.
Na mnaona leo namrukia Bwana,
I'm feeling so much light.
najihisi mwepesi sana.
Praise God.
Msifuni Bwana, msifuni Bwana aliye hai.
Praise the living God. I thank God for healing me.
Bwana,
I thank God for healing me.
ninamshukuru Bwana kwa kuniponya mimi.
Praise God, praise God.
Msifuni Bwana, msifuni Bwana.
That's the testimony that the Lord did it.
Hiyo ndio ushuhuda ambayo Bwana aliyetenda.
Anyone with a testimony?
Mwingine aliyo na shuhuda
Kimbia, kimbia.
utengere.
We were told if we don't have testimony in church, we need to pray.
Ogo
Welcome.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Hallelujah.
Abaibai betut nebo raini.
Niko na furaha siku ya leo.
Awekyi Jehova kongoi neo mising.
Kumshukuru Mungu sana.
Akoito borosek chebo kongoi.
Maana anapeana dhabihu ya asante.
Haleluya.
Hallelujah.
Koseke sobondanyu mising.
Nafsi yake inabubujika sana.
Abaibai mising en ng'olyotab Jehova.
Anafurahia sana neno la Bwana.
Amun tinye kosobet.
Bwana iko na
Kwa wale ambao wamemjua, iko na uponyaji hata kwa watoto wake, anawaponya kwa neno lake.
Kotinye kosobet. Akot en lagokchik kosobe Jehova en ng'olyondenyin. Ininde muguleldo ak ng'olyondenyin ak iyan en imanit tugul.
Ukiweka rohoni mwako neno lake na kumwamini kwa ukamilifu, ukimwamini kabisa kwa utakatifu wote,
Iyan en imanit tugul. En tililindo tugul. Kou ye moche Jehova, moe Jehova tililindo.
kwa vile Mungu anapenda, Mungu anataka utakatifu.
Haleluya.
Haleluya!
Awekchini Jehova kongoi mising amun kikosobon.
Anamshukuru Mungu sana kwa sababu amemponya.
Kiatinye orogenet neo mising.
Alikuwa na kushtuka sana, uofu mingi, mguu ilikuwa imemsumbua,
Kot ko kiakoiman keldo mising. Ak kialei Jehova niton ko keldo neabune awendi kanisa.
na akamwambia Mungu, huu ndio mguu ambao napita nikienda kanisani, nikienda hekalu lako.
Hekalung'ung. Haleluya.
Haleluya!
Ak kikisoiwon en ireyu.
Na akaombewa hapa hapa.
Amun kiakoiman mising kimatawendi elelo.
Ilikuwa imemsumbua, hakuwa anatembea mbali sana, hakuwa anavaa hata viatu.
Kimataloche okot kweyo. Haleluya.
Haleluya!
Ako kikisoiwon en ireyu.
Na akaombewa hapa.
Haleluya.
Haleluya!
Asop kouniton.
Na akapona vile mnamuona hivi.
Haleluya. Kot kobunu keldo en ole ang'eten. Haleluya.
Anatumia mguu mahali anatoka, anapitia mguu.
Kingemi Mulot ko kirosob.
Vile tulikuwa mkutano wa Mulota, alikuwa amepona.
Kiawekchini Jehova mising kongoi.
Alikuwa anashukuru Mungu kabisa kwa moyo wake wote.
En muguleldanyun tugul. Tinye kosobet ng'olyotab Jehova nekekose
Neno la Mungu liko na uponyaji ambalo tunalisikia kila wakati.
Ingiberurok.
Barikiwe.
Praise God.
Bwana.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Oh, nina furaha siku ya leo.
Amen.
Ni kwa sababu ya Mungu. Sikujua nitaimba leo. Praise God.
Amen.
Muda mrefu kabla niruke. Praise God.
Amen.
Nashukuru Mungu sana kwa ajili ya kuniponya. Praise God.
Amen.
Nimekuwa mgonjwa karibu miezi miwili. But ninashukuru Mungu.
Amen.
Nilikuwa ninajisukuma tu kukuja kanisani. Praise God.
Amen.
Nilikuwa tu nikikuja nikiwa na maumivu.
Amen.
Hata wakati mhubiri aliniombea, nilikuwa hata naogopa kumwambia juu sikujua najua nitamwambia aje. Praise God.
Amen.
Nilikuwa ninaumwa na kila mahali. Nilikuwa tu ninalala kwa kiti. Tukitoka kanisani ninalala the whole week. Sister yangu ananiuliza nini ni mbaya, namwambia mimi si mgonjwa. Praise God.
Amen.
Lakini nilikuwa mgonjwa kabisa. Mpaka majirani walikuwa wanasema kanisa ya kina hawa waendani hospitali. Praise God. Nilimwambia Mungu wetu ni mkubwa kuliko madaktari.
Amen.
Brother, kijana ya sister yangu ananiambia enda St. Joseph, huko utaulizwa SHA. Praise God.
Amen.
Nilimwambia hata huko siendi, nitakaa hapa mpaka Mungu aniponye.
Amen.
Brother Abraham alipokuja hapa akasema ule mgonjwa akuje nimuombee. Praise God.
Amen.
Siku hiyo nilikuwa mgonjwa kabisa, lakini nikasema vile Kihoto aliniombea nitasimama na hiyo. Praise God.
Amen.
Nashukuru Mungu maana siku ya leo nimeimba. Praise God. Jana usiku sikulala. Nimekohoa usiku mzima. Sister yangu ananiambia sasa unaenda kukohoa kwa kanisa? Nikamwambia siendi kukohoa, ninaenda kanisani. Praise God. Akaniambia hapana, vile umelala vibaya hivyo uende ushinde ukikoholea watu huko. Praise God. Hata nashukuru Mili sana juu amekuwa akiniuliza unaendeleaje. Praise God.
Amen.
Pia dada Susan amesimama na mimi sana. Praise God. Hao ndio walikuwa wanajua vile naendelea. Praise God. Siku ya leo nimerukaruka, nimesikia niko na furaha. Yaani nimepona kabisa. Praise God. Sitaenda kulala kwa hiyo kiti tena. Praise God. Walikuwa wanakuja wananiangalia, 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 lakini nilijua my Redeemer liveth. Praise God. Tena nashukuru Mungu kwa ajili ya Solo. Aliniambia atanipea surprise. Thank you sana Solo. Mungu akubariki. Wacha niimbe wimbo.
Amen.
I know my Redeemer liveth. I know my Redeemer liveth. I know my Redeemer liveth.
My Redeemer liveth.
He liveth forevermore. I
Redeemer liveth. I know my Redeemer liveth.
I know my Redeemer liveth. He liveth forevermore. Oh, I know my Redeemer liveth. I know my
Redeemer liveth. I know my Redeemer liveth. He liveth forevermore.
Nasema Mwokozi wangu yu hai. Mwokozi wangu yu hai. Mwokozi wangu yu hai. Yu hai milele. Nasema Mwokozi wangu yu hai. Mwokozi wangu yu hai.
Mwokozi wangu yu hai, yu hai milele. I know my
Oh,
I know my Redeemer liveth. I know my Redeemer liveth. He liveth forevermore.
I know my Redeemer liveth. I know my Redeemer liveth. He liveth forevermore.
So happy today.
Nasikia tu kufurahi
Feeling so much joy.
kwa sababu sikuwa na hiyo furaha.
She doesn't have that joy.
Ukiwa mwili unakuuma hauna furaha. Praise God.
Amen.
Nashukuru Mungu sana.
Amen.
I'm alive today.